Benki yetu ya CRDB imekuwa na mpango mkakati wa miaka 5 kuanzia 2018 na 2022. Mpango ule ulikuwa na malengo makuu matatu. La kwanza ulikuwa unasema kwa Kiingereza fixing the existing machine. Jambo la pili ulisema creating enabler. Na la tatu ulisema building the bank of the future. Unaposema fixing existing machine, pamoja na usimamizi wa benki kuwa imara, ni kwa yale tunayoyafanya yote yawe imara, yenye malengo endelevu. Lakini unaposema create enabler, pamoja na fursa ni enabler, ni muhimu sana. Alafu building the bank of the future, future bank is not the conventional banking. Future bank inahitaji akili bunifu. Sasa mwaka huu 2023 kwenda 2027 tumeandaa mkakati mwingine mpya wa mwelekeo wa benki yetu ya CRDB. Na mwelekeo huu unasema kabisa, unabebwa na neno moja tu, evolve. Sasa vijana, ningependa neno hili likae kichwani. Nitasema kwa nini. Na ili tuanze pamoja, niseme tu, nichukue fursa hii kwanza kwa wateja wetu, wateja watarajiwa, vijana, watoto na waliotarajiwa kuzaliwa. Tuseme hivi, the new season has begun. Let us evolve. Vijana wote wenye mawazo mazuri ya ubunifu, season imeanza. Please evolve. Lakini katika hilo hilo tuliweka vision mpya, mwelekeo wa vision yetu ya benki yetu. Ni statement fupi tu. Imesema transform lives and develop economies to their fullest potential. Transform lives and develop economies to their fullest potential. Kwa wale ambao mnafahamu na wote mmepata sensa ripoti mpya, tuko milioni 61 point kama saba, lakini angalia asilimia ngapi ni vijana. Unaposema Tanzania wengi ni vijana, nataka ujue sio leo, ni leo kwa kesho zaidi. Na ndio maana ili tuweze kufikia malengo yale, we have to transform your lives, but we have to transform together. When we transform our lives, we are building the economy of tomorrow, Tanzania. Sasa ile neno la evolve kwa vijana wetu, mnapoondoka nalo, kila herufi ina maana yake. Ndio maana nikasema benki ya mbele, bank of the future, is beyond conventional banking. Na leo hii mkurugenzi wetu wa foundation ameongea na mkurugenzi wa TEHAMA ameongea, akasema Imbeju ni zaidi ya mtaji. So we cannot evolve together just by the sake of giving capital. I don't think so. There is beyond capital. Kwenye evolve, CRDB want to be different. Number one, we are moving away from facilitating economies. We want to build economy. We want to build economy. Kwa maana hiyo, kila kazi tutakayokuwa tunafanya ni kazi ambayo inaleta mabadiliko ya kiuchumi kwa mmoja mmoja na kwa nchi. Herufi ya pili yenye V kwenye evolve pale inaongelea swala zima, how do we create value to you, to the institution and the nations. Whether ni kijana, you have to think about the value creations. It's not about trial. You have to make a difference. Herufi ya tatu ya O inasema we have now to optimize talent. This country is full of talent people. Na wameongea. Kwa lazima talent Tulizobahatika nazo kuzipata tuziwezeshe. Tunayoona kwenye nchi zilizoendelea yaliwezeshwa. Kwa hiyo benki yenu ya CRDB imeona ni muhimu leo hii kulitimiza hili. Jambo lingine zuri lenye L, our ambition, our directions is to leverage kwenye partnership. And that's why unaiona TEHAMA, unaiona COSTECH, utaona wengi sana. Na hii foundation itakuwa ni moja ya mdau atakayeendeleza.
Kupitia programu hii, CRDB anashiriki kwa vitendo azma ya serikali ya kutoa ajira milioni 8 kama ilivyoahidiwa wakati wa uchaguzi. Sababu serikali iliahidi kwamba itatoa ajira milioni 8, lakini serikali ndio sisi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kupitia hii hapa tunatekeleza zile ahadi za serikali kwamba vijana watapata ajira. Kwa sababu kama nilivyosema, takwimu ya mwaka 2020 tulizofanya kidogo, tumeona haya makampuni machanga haya yameajiri vijana wengi, lakini pia wengi wamekwama kwa sababu mitaji hawana. Sasa kupitia Imbeju tunaamini hiyo wigo utaongezeka zaidi. Ni jukumu letu sote kuhakikisha malengo mazuri ya hii programu yanafikiwa. Sasa nitoe wito kwa walengwa ambao ni sisi vijana, sisi wabunifu tulioko hapa na kina mama, kuchangamkia fursa hii pindi tangazo likitolewa la kuleta maombi. Pia tuweke jitihada pindi tutakapokidhi vigezo na kupata huu usaidizi ili fedha iweze kurudi na wengine pia wapate kukopeshwa. COSTECH na Tume ya TEHAMA kwa sema tutatumia wajibu wetu kushirikiana na CRDB kuhakikisha haya yanawezekana. Kwa hiyo kwa uzoefu tulionao huku wa kulea vijana, kwa uzoefu alionao CRDB wa kumanage fedha, mikopo na biashara, sitegemee tutaanguka. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, leo tunafungua ukurasa mpya wa mashirikiano ambapo sekta binafsi inaisha mwendo wa kutoa ufadhili kwa bunifu zetu ili zifike sokoni.
Hii Imbeju ni zaidi ya pesa. Mimi Imbeju nayoichukulia kwa sababu mimi na Dr. Nungu tumetoka kwenye akademia. Hii ni elimu. Startups mtapata elimu jinsi ya kuzijenga startup zenu ili mfikie yale malengo ambayo mmejiwekea. Kwa sababu watu wengi wa startup ukiangalia kote duniani wanajenga kampuni, kampuni inakuwa kubwa, inapata clientele wengi, alafu baadaye wana exit. Hapa ndio utapata elimu zaidi ya kufanya hivyo. Sisi tumekutana na changamoto nyingi kwa kurun accelerator yetu. Kuna startups zingine, sio wote of course, lakini kuna baadhi ya startup pesa kama hii wanaichukulia kama ni faida, lakini kiukweli hii ndio hela ambayo ni hela na program itakayowezesha kuhakikisha kwamba kampuni yako inakuwa. Na sisi kama nchi tunataka startups za TEHAMA zifanye vitu viwili vikubwa katika upande wa nchi. Cha kwanza, kuhakikisha kwamba itengeneze kazi kwa vijana, kwa sababu taifa letu sisi ni taifa la vijana. Karibu 1/3 ya population ya Tanzania ni vijana kati ya umri wa miaka 15 mpaka 34. Kwa hiyo there are around 20 million there. Hizi kampuni tunataka zitengeneze kazi, iko cha kwanza. Cha pili, TEHAMA kwa muda mrefu imekuwa ina contribute kwenye GDP ya nchi kwa asilimia 1.5 almost kwa muda wa miaka 10. Na hiyo inatokana na shughuli zipi? Inatokana na kampuni hizi za simu. Kwa sababu tunafanya miamala mingi na kuzungumza, tuna contribute huko. Sasa ili iweze kukua kutoka 1.5 kwenda mbele kama nchi nyingine. Nchi nyingine TEHAMA ina contribute 4% up to 5. Lazima tutengeneze chachu kwenye eneo la TEHAMA, haswa kwenye startups.
Nipo leo katika hii program ya uanzishwaji wa program ya Imbeju pamoja na CRDB na COSTECH pamoja na ICTC Commission. Binafsi kama mmojawapo wa Startups Tanzania tunashukuru kwa ajili ya program hii, kwa maana inaweza kutoa njia rahisi ya startup sasa kuweza kupata mitaji ya kuweza kukuza biashara zao.
Maana kama alivyosema mkurugenzi wa ICTC, startups nyingi sio kwamba hazina watu wazuri, sio kwamba hazina bidhaa nzuri, lakini kuna muda tunakosa wala tunafeli kwenye swala la kuongeza mtaji kidogo kufika mahala tunapotaka kufika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya programu hii ya Imbeju, na nashukuru sana kwa CRDB kuchukua hii hatua kubwa kama benki kuweza kusaidia hizi startup Tanzania.